Jumla ya walimu 600 wa shule za sekondari za serikali na binafsi wameshiriki mafunzo ya siku mbili ambayo yamelenga kuwapa uelewa na kuufahamu mtaala wa sekondari mkondo wa amali ya awamu ya kwanza ambao utawezesha wanafunzi kujifunza fani mbalimbali za ufundi. Akizungumza mkoani Morogoro wakati akifungua mafunzo hayo, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Franklin Rwezimula amesema kuwa jumla ya shule 96 za sekondari zikiwemo 68 za binafsi na 28 za serikali zimekidhi kuanza kutoa mafunzo hayo kwa mwaka huu. Lengo ni kuona wahitimu wa kidato cha nne wanakuwa na ujuzi utakaosaidia kujiajiri ama kuajiriwa bila tatizo.
Nimejulishwa kuwa shule za serikali zilizoteuliwa ni 28 na shule zisizo za serikali ni 68, na hivyo tuna jumla ya shule 96 zitakazotoa elimu ya sekondari mkondo wa amali katika awamu hii ya kwanza. Aidha, nimejulishwa kuwa shule hizi zitatoa fani za kiuhandisi zinazojumuisha ufundi bomba, ufundi wa magari, uwashi, uchomeleaji, ufundi umeme wa majumbani, ufundi magari, ufundi pikipiki na ufundi wa umeme wa magari. Lakini pia zipo fani za ushoni, mapishi, kilimo, tehama, muziki, michezo na sanaa. Hongereni sana shule zote za serikali na zisizo za serikali zilizokidhi vigezo husika na kuteuliwa kuanza kutoa elimu ya amali kwa mwaka 2024. Katika mafunzo, niwakumbushe tu kuwa maboresho ya mitaala yaliyofanyika nchini yamelenga kuhakikisha kuwa wahitimu wetu katika ngazi mbalimbali za elimu wanapata stadi, ujuzi na mwelekeo utakaowezesha kuingia katika soko la ajira bila changamoto zozote. Matarajio ya serikali ni kuwa kupitia maboresho haya tutakuwa na wahitimu wenye ujuzi na kuweza kujiajiri au kuajiriwa pamoja na kushiriki katika shughuli mbalimbali za uchumi mara watakapohitimu kidato cha nne. Ndugu washiriki wa mafunzo, napenda kuwakumbusha kuwa maono ya serikali ya awamu ya sita yanabebwa na ninyi ambao ndio watekelezaji wa mwisho wa mitaala. Serikali inafanya jitihada za dhati kuhakikisha kuwa kila shule iliyoandaliwa kuanza utekelezaji wa mtaala mpya, mtaala ulioboreshwa hususani mkondo wa amali, inao uwezo wa kutosha wa miundombinu na rasilimali watu stahiki.
Katibu Mtendaji wa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET, Dr. Adolf Rutayuga ameelezea hatua walizopitia kabla ya kuzipata shule hizo, huku mkurugenzi wa Taasisi ya Elimu Tanzania TET Dr. Annet Komba naye akitoa neno kuhusu mtaala huo ulioboreshwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, taarifa tulileta wizarani na kati ya shule zilizotembelewa 101, 28 zote za serikali zilipita, kwamba zina mazingira walau minimum ya kuweza kutoa mafunzo haya. Kupita tuseme kwamba ziko 100% kwamba zina kila kitu, lakini zina mazingira ambayo kwa taratibu za Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi zinaweza kuruhusiwa kutoa mafunzo. Na ripoti hizi zilipita kwenye kamati mbalimbali za maamuzi za baraza kama sheria inavyoelekeza. Baadaye baraza ikazipitia na taarifa tuliileta wizarani. Kwa hizi shule za binafsi pamoja na dini za kidini zilizokuwa 73 zilizopita kwenye mchakato huu ni 68 tu ziliweza kupita, 5 zilishindwa kwa sababu tulizikuta zina mapungufu makubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hizi taarifa tulizileta wizarani na kwa kila shule moja moja tulionyesha mapungufu yake, na tukawaomba kwa kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na TAMISEMI pamoja na wakuu wa shule kwamba yale mapungufu yaliyoonwa yaendelee kufanyiwa kazi ili sasa ubora unaotarajiwa uweze kupatikana.
Haya ni kama ifuatavyo. Kwanza, tutawapitisha katika maudhui yaliyoboreshwa katika masomo hayo manne niliyoyataja. Tutawapitisha katika mbinu za ufundishaji na ujifunzaji zinazozingatia ujenzi wa umahiri.
Tutawapitisha katika namna ya kuchopeka tehama katika vitendo vya ufundishaji na ujifunzaji. Tutawafundisha namna ya kuchopeka masuala mtambuka katika vitendo vya ujifunzaji na ufundishaji. Tutawafundisha pia mbinu za ufundishaji na ujifunzaji zinazomfanya mwanafunzi kuwa kitovu cha ujifunzaji. Na mbinu hizi ni zile ambazo ni shirikishi, zikiwemo zile zinazomwezesha mwanafunzi kufikiri, kutafakari, kutafuta maarifa kutoka katika vyanzo mbalimbali, kufanya kazi za vitendo, kufanya utafiti, majaribio ya kisayansi, majadiliano na kazi mradi zinazolenga kutatua matatizo katika mazingira halisi ya mwanafunzi. Pia washiriki watapitishwa juu ya mbinu za kufanya upimaji endelevu na tamati kwa kutumia zana na mbinu zinazopima na
Rasmi ya mafunzo haya, na sisi walimu tunashukuru sana kwa kutufungulia, tunasema asante. Zaidi ya yote, tupelekee salamu zetu kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mweleze kwamba walimu tuko tayari kwa ajili ya mafunzo na tuko tayari kwa ajili ya kuikabili kazi, kwenda kuimarisha kizazi, kwenda kuandaa mafundi mchundo ambao watakuwa wana umahiri kweli kweli.
Neno la mwenyekiti.
Naomba nikazie hapo, tunakwenda kuandaa mafundi mchundo wenye umahiri ambao watakwenda kukidhi mahitaji ya soko, ili kusudi tuonekane kwamba sisi tuko serious na hili jambo, maana tukiwatoa vijana ambao hawajawiva, amali itakuwa haina maana.
Hii ni Moka Media na mimi Rajab Mokiwa. Endelea kushare, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zinazojiri kutoka sehemu mbalimbali.